Hakuna madhara makubwa yaliyotokana na hicho kimbunga cha jana. Hapa mjini kuna maji, kuna miti tu imedondoka, lakini haikuleta madhara kwa mali wala binadamu. Kule Ngorongoro wingu zito lililotisha watu lilidondoka, lakini baada ya dakika 5 likatawanyika kuelekea Kenya. Huko Monduli, Karatu ilipita tu nani ya kawaida, upepo wenye vumbi kali. Wilaya ya Arumeru katika mbuga ya Arusha, wanaita Arusha National Park, kuna ziwa moja linaitwa Lake Momella. Kulikuwa na watalii wawili walikuwa wamekodisha mitumbwi, kila mmoja akiwa na mtumbwi wake. Ule upepo mkali ulivyokuja ulileta ile mitumbwi iliyumba kwenye maji. Mtumbwi mmoja uliyumba ukafanikiwa kutoka salama ukiwa na mtalii pamoja na huyo mwenzetu Mtanzania alikuwa anauendesha, walitoka salama baada ya kuyumbayumba sana. Mtumbwi wa pili ulipigwa na huo upepo ukazama. Yule mtalii bahati nzuri alikuwa na yeye mikanda ya kuogelea, akaogelea akaweza kunusuru maisha yake. Ule mtumbwi na yule Mtanzania alikuwa anauendesha ambaye jina lake liko pembeni, umeni time kabla siandaa taarifa karibu. Yule Mtanzania na mtumbwi wake walidumbukia kwenye maji na wakatokomea humo ndani. Tangu jana tumeshirikiana na watu wa zimamoto, jeshi la uokoaji na zimamoto, tumeshirikiana na maaskari wa TANAPA Arusha National Park, hatujaweza kufanikiwa kumpata. Hivi mkuu wa upelelezi wa mkoa akiwa na timu yake wako barabarani kurudi kule tena kuangalia ni msaada gani zaidi tunaweza tukaupata ili kuweza kuupata huyo mtu. Hatuwezi kusema amekufa, hatujamuona, ili kuweza kumpata huyo mtu na huo mtumbu wake.